Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amedai kuwa yeye siku zote hajawahi kushindwa na kitu, na kuhusiana na video ya Aslay ambayo Mange Kimambi anadai yuko nayo peke yake, Juma Lokole anasema sio kweli, na ameahidi watu hapa kwamba kufikia chungu cha 28 tukutane kwenye chungu cha 28. Sijawahi kushindwa na jambo katika hii dunia, sijamuita mtu kwenye peji yangu, nitawaelekeza peji nitakayoposti hii video. Anasema kwamba nisije nikafungiwa peji yangu bure. So manake Juma Lokole amedai yeye bwana video anayo, ile kitu ambayo Mange Kimambi anasema kuwa video yuko nayo peke yake sio kweli. Lakini hapa watu wameanza kubisha na wanamwambia Juma Lokole kwamba kama video kweli uko nayo, kwa nini unachukua screenshot ambayo Mange Kimambi aliposti? Kwa nini usi screenshot pengine pia kwenye hiyo video ukatupostia? Yakaja akasema pia kwamba kama umewaza kwenda kinyume na maumbile, anasema kwamba kama umeweza kwenda kinyume na maumbile ushindwe nini Juma Lokole? Pia akaja akasema mbona wewe Juma Lokole unapenda sana kuharibia miji mambo, lakini kwa hiyo tungoje Idi au hicho chungu cha 28, mnatuchanganya mjue, habari nzito hii. Pia akaja akasema pia kwamba alivyoshika tu kidumu malegend tushajua kijana anaendaga sana sheli. Yakaja akasema kwamba picha umechukua kwa Mange Kimambi unaileta huku kama umepata sehemu nyingine, mbona picha hazitofautiani, ni hiyo hiyo. Wacha kuharibia biashara watu bwana, umekuwa kama Nifa. Akaja akasema pia kwamba kwani haya mafuta nazi ya, kwani anasema kwamba kwani haya mafuta kazi yake kubwa hasa ni nini? Akaja akasema kazi yake kubwa yanaondoa chunusi na upele. Yakaja akasema pia kwamba unasubiri Ramadhani iishe ufanye maovu. Juma Lokole astaghfirullah. Sasa kwamba kwa shilingi 100,000 unajipatia shimo la choo safi kabisa. Yakaja akasema kwamba ila Dar es Salaam bwana, bila umbea wengine wangeishi, usijue wangeishije kwa kweli. Yakaja akasema kwa nini watumia parachuti jamani? Yakaja akasema kwamba dada Mange anakumaliza wewe, atakumaliza wewe. Yakaja akasema wewe mwache tu angaike. Kwa sababu kwamba sasa mmefunga nini jamani? Mimi si kwamba anasema kwamba mimi sielewi, au mmefunga njaa. Kwamba au mmefunga njaa. Ana maana gani hapa? Kwa sababu kwamba jamani video ipo, mimi nimevujisha, hebu tuma neno connection DM na kutumia chap. Yakaja akasema pia kwamba na posti picha ndogo ya connection saa 1 leo. Yakaja akasema pia kwamba kilainishi kimeonekana, maana yake hapo ni kwamba kilainishi kimeonekana maana yake hapo ni kufokelea. Okay. Yakaja akasema pia kwamba huna bwana wewe Juma Lokole hiyo video. Yakaja akasema na ikifika chungu cha 28 utasema tusubiri Idi pili, yani wewe. Yakaja akasema shekhe, subiri kwanza tufuturu. Yakaja akasema sitaki usumbufu, weka notification on ila funga kwamba ila funga ngumu sana ise. Kwa sababu kwamba kama zipo mbona hatuzipati? Yakaja akasema sawa, uzuri mimi nisha posti tayari. Yakaja akasema kwamba na kwa nini mpaka huko chungo cha 28 kama unayo suweka sasa hivi? Yakaja akasema pia kwamba unachoshaga kwamba unachoshaga sasa ni mwenzako jamani. Yakaja akasema pia kwamba sasa si uende tu kumtongoza Aslay na wewe kama unataka. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwani DJ ni nani? Mbona anajua kibegi nishikie, mi nataka kuua. Shika shika shika. Nilichogundua Mange Kimambi ana kwamba nilichogundua Mange Kimambi ana kenge nyingi sana Instagram, wanamwamini kuliko wazazi wao. Kuna mtu alikutwa na hayo mafuta ndani kwamba Kuna mtu alikutwa na hayo mafuta ndani kwako, akajitetea sana kuwa hayatumii kwenye matumizi hayo, lakini hakueleweka maskini. Do, akaja akasema, anasema kwamba kujitia mpana wakati katika watu uliowafollow Mange Kimambi pia umemfollow. Yakaja akasema kwamba koma mwenyewe Juma Lokole, tunajua sana kama hiyo video unasubiria kutoka kwa Mange huna. Yakaja akasema Juma, nimeipata yako pia. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba hujawahi kushindwa na kitu hii Tanzania. Anasema hii Tanzania kwako ni ndogo sana, na ukisema umesema Juma Lokole. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole ungetupostia hata screenshot nyingine. Hiyo screenshot zilipostiwa na Mange Kimambi? Of course, yani huyu sasa ndo ambaye yupo akilini mwangu. Kwamba Juma Lokole kama anayo hiyo video basi angetupostia screenshot nyingine, lakini hiyo screenshot imepostiwa na Mange Kimambi. Anasema kwamba wewe video si uko nayo, screenshot sehemu tofauti. Yakaja akasema acha ujinga wewe, basi ushakuwa mtu mzima Juma Lokole. Anasema kwamba kuposti video za mwanamume mwenzako au wewe au ushatamani. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo mpaka Mange Kimambi aposti ndo na wewe ujitie kuitafuta sana. Anasema sasa mbona hukuisaka kabla ya hapo kwenda babu we au yawezi tungekuona wa maana kama ungeipata hiyo video kabla Mange Kimambi. Anza Mange kashasema na wewe ndo unajitia ujuaji. Kwa sababu kwamba huna lolote Juma Lokole. Nani alokupa umbea wakati huwalipi watu alafu hufuti namba ya anayekupa umbea? Aisee, Mange Kimambi ndo habari ya mjini. Yakaja sasa kwamba Juma Lokole uko radhi uharibu au ugali wa mtu mpaka raha.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.